Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Mwanza. Wengi hupenda kuiita Mwanza kuwa ni jiji la miamba linalopambwa na kitoweo kitamu cha sangara na sato. Lakini hii pekee bila kuwepo na jamii zenye maendeleo endelevu yanayowawezesha wakazi wake kuchapa kazi kwa amani huku wakiwa na uhakika wa kuishi vizuri uzeeni, sifa hizo hazitakuwa na maana yoyote. Na ndio maana Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa wa Mwanza, ili kuhakikisha jamii zinajenga utaratibu wa kujiwekea mafao ya uzeeni, limeboresha huduma kwa wateja wake, jambo ambalo litakuza uchumi kupitia uwekezaji katika sekta zisizo rasmi na ujasiriamali. Katika kubainisha hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella yeye anaeleza namna NSSF inavyotoa mchango katika kuboresha uwekezaji, kuwasaidia wafanyabiashara wadogo maarufu machinga na ukuzaji wa utalii.
NSSF ni mdau mkubwa wa maendeleo kwenye mkoa wetu, na kwa kipindi kirefu shirika hili limekuwa likichangia sana kwenye maendeleo ya wafanyakazi hata kabla ya sheria kubadilika mwaka 2018, lakini na sasa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi kwa maana ya wafanyabiashara ndogo ndogo, haswa wengine maarufu kama wamachinga na wengine. Tunachokiona sasa NSSF inakwenda kwenye ngazi nyingine. Kama kwenye mkoa wetu wa Mwanza wana mikakati mikubwa ya kuboresha uwekezaji, wana hoteli kubwa ya kisasa kabisa ambayo iko pale Capri Point, iko kwenye hatua za mwisho za kukamilishwa kwa ajili ya kuboresha huduma za kitalii na zingine zinazoendana na sekta hiyo ya mahoteli. Ukizingatia Mwanza ndio habu sasa ya kanda ya Ziwa, na kama ambavyo serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya kwamba sasa hivi utalii kwenye kanda hii ya Ziwa Magharibi imekuwa sana. Ndio eneo rahisi zaidi kufika Serengeti kuliko maeneo yote ambayo ni hifadhi kubwa ya kidunia. Kwa hiyo NSSF inafanya kazi kubwa, na hili lote ni kwa sababu huduma zao ni bora kwa wafanyakazi, lakini inawapa ulinzi mkubwa sana wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kwa maana ya sasa kuna mikopo ya ujasiriamali, ya uanzishaji viwanda vidogo na vya kati na hata vikubwa, lakini vile vile inawapa ulinzi kwa maana ya mafao ya uzeeni, na huduma hizo ni bora sana. Sisi kama wanamwanza tumezishuhudia.
Licha ya faida zinazopatikana, baadhi ya waajiri wamekuwa wakisitisha kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali. Ili kuhakikisha vitendo hivyo havijitokezi, meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza Emmanuel Kahensa anaeleza hatua wanazochukua.
Sisi hapa NSSF mkoa wa Mwanza tuna majukumu manne ambayo ni kuandikisha wafanyakazi katika sekta ya binafsi na sekta isiyo rasmi kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya NSSF ya mwaka 2018. Na jukumu letu jingine ni kukusanya michango kutoka kwa waajiri ambao wamesajiliwa katika sekta binafsi, vile vile na wale wanachama binafsi waliojiajiri wa sekta isiyo rasmi. Tunakusanya hiyo michango. Jukumu letu la tatu ni kuhakikisha kwamba tunawalipa mafao wale wafanyakazi ambao wametimiza vile vigezo baada ya kuacha kazi. Basi jukumu letu la tatu ni kuhakikisha tunawalipa mafao kwa kufuata taratibu na sheria ya NSSF iliyofanyiwa mabadiliko ya mwaka 2018. Vile vile jukumu letu la nne hapa Mwanza ni kusimamia uwekezaji.
Je, katika kutekeleza majukumu hayo kuna mafanikio yoyote ambayo NSSF mkoa wa Mwanza imeyapata?
Kwa mwaka uliopita tuliweza kukusanya bilioni 31, hii ikiwa ni asilimia 80.42 ya lengo ambalo tulikuwa tumewekewa.
Upande wa wanachama tuliweza kuandikisha wanachama 9586, hii ikiwa ni asilimia 76 ya lengo ambalo tulikuwa tumewekewa. Upande wa waajiri tuweza kuandikisha waajiri 217, hii ikiwa ni asilimia 51 ya lengo ambalo tulikuwa tumewekewa.
Bila uwepo wa ufuatiliaji wa karibu wa ukusanyaji wa michango na utoaji wa mafao, mafanikio hayo yasingekuwepo. Felix Mbise ambaye ni mkuu wa idara ya matekelezo NSSF mkoa wa Mwanza anabainisha hatua wanazochukua.
Ni kuhakikisha kwamba taasisi zote, makampuni binafsi ambayo yana sifa za kusajiliwa yanasajiliwa, ambayo inaambatana na kusajili wafanyakazi wake ili wao wanachama wa NSSF. Lakini kwenye huu mchakato wa usajili kuna kutoa elimu, kwa sababu huwezi kufika tu kwenye taasisi unawasajili watu, hasa wanachama hawajajua kuna faida gani katika kujiunga na NSSF. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunasajili makampuni, alafu tunasajili na wanachama ili wawe wanachama wa NSSF.
Na manufaa hayo yanapatikana baadaye, kwa maana leo wakijiunga basi manufaa yake wanayapata baadaye. Na sekta hizi mfano wakulima, wafugaji, wajasiriamali, hawa wote wanatakiwa wajiunge na NSSF ili waweze kunufaika na huduma mbalimbali au mafao yanayotolewa na NSSF.
Mbali na utoaji wa mafao ya uzeeni, NSSF pia imekuwa ikitoa fao la ukosefu wa ajira ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya NSSF mwaka 2018 kifungu nambari 18 kwa lengo la kumpunguzia makali ya maisha. Mkuu wa idara ya mafao NSSF mkoa wa Mwanza, Neema Ezekiel na Hamisi Haidar ambaye ni afisa mafao wanaeleza lengo la faida za fao hilo la ukosefu wa ajira.
Wengi wanajua ni pesa ya kutumia leo, lakini tunahitaji kuwaelimisha wanachama wetu kwamba faida ya mifuko hii ni kwa sasa wakiwa na nguvu ya kutafuta kipato na kile kipindi ambacho watakuwa hawana nguvu ya kupata kipato.
Fao la ukosefu wa ajira ni fao ambalo serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF imeona huyu mwanachama ambaye amepoteza ajira, alikuwa anaishi kwa kutegemea mshahara, ifanye kama inamkompensate kwa kipindi hichi mwanachama hana ajira. Tunajua hifadhi inakuhifadhi pale wakati una janga, na sisi kwetu ukosefu wa ajira ni janga.
Mbali na hayo yote, waajiri na wanachama wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii wanatakiwa kuendelea kuchangia fedha kwa mujibu wa sheria ili kupunguza migogoro baina ya waajiri, wanachama na NSSF kama anavyobainisha meneja wa shirika hilo Emmanuel Kahensa.
Asilimia kubwa ya waajiri wetu hapa mkoa wa Mwanza wanajitahidi kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kulipa michango kwa wakati, ila kuna waajiri wachache ambao wamekuwa hawatimizi wajibu wao wa kisheria, na hii inasababisha kero kwa wanachama wetu, kwani pindi wanapoacha ajira kwa waajiri hawa, wakifika hapa kwetu inakuwa bado michango yao haijalipwa, na hivyo wanawasumbua wananchi. Na sisi kama NSSF mkoa wa Mwanza hilo jambo hatutalivumilia kwa sababu ni kosa la jinai, na tumeshaanza kuchukua hatua kwa waajiri hawa na tutaendelea kuchukua hatua kwa wale ambao hawatataka kutekeleza sheria hii, kwani ni kosa la jinai na linaleta usumbufu kwa wanachama wetu.
Ninaomba nitoe rai kwa waajiri wote wahakikishe wanawachangia wanachama kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, wataepusha usumbufu wa mwanachama kwa namna yoyote. Kwa mfano, akiacha ajira kwa sababu yoyote, akija kwetu tutashindwa kumlipa kwa wakati, kwa sababu tutaanza kufuatilia michango ambayo haikuwa imelipwa, na yeye anatuamini na anategemea sisi tutamlipa wakati mwajiri hajalipa.
Kwa wanachama wote wa Tanzania wote waje NSSF kwa ajili ya kuandikishwa, kwa sababu NSSF ndio mfuko unaochukua wanachama wa sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi ili waweke akiba zao kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya baadaye. Maana NSSF inajenga Maisha ya Mtanzania ya sasa na ya baadaye, na inamjali Mtanzania.
Mzee Polikapo ni mmoja wa wanufaika ambaye anaeleza namna NSSF inavyomsaidia kuendesha maisha yake, jambo linalotiliwa mkazo na mkuu wa mkoa huo John Mongella.
Ninafurahi sana Mungu kanichagulia kujiunga na hii NSSF. Inanisaidia sana katika maisha yangu. Ninapopata pension ya kila mwezi inanisaidia sana. Nafurahia kwa kupata pato kama hilo, linanisaidia katika maisha yangu ya uzeeni. Nikiunganisha na kilimo ambacho ninalima angalau ni kidogo kwa uzee nilio nao huu, nikiwekamo na mahindi.
Rai yangu na ushauri wangu kwa wadau ni kwamba waajiri tutimize matakwa ya kisheria, wala hatudaiwi zaidi ya hapo. Tutimize matakwa ya kisheria, tupeleke michango ya wafanyakazi wetu, watumishi wetu kwa mujibu wa sheria. Hili ni takwa la kisheria ambalo kimsingi sio hiari. Pale ambapo mwajiri ataonekana kuwa mgumu, basi sheria itachukua mkondo wake. Lakini najua uongozi na bodi ya NSSF isingependa kufika kwenye hatua hizo. Kwa hiyo waajiri wote, haswa kwenye sekta binafsi, hamasa kubwa imetolewa, ofisi zipo za mikoa na kanda. Basi kama kuna ufafanuzi wote tunahitaji kuhusiana na sheria hii, tufike ofisi za NSSF kupata ufafanuzi mzuri ili tuweze kukidhi matakwa ya kisheria na tupeleke michango yetu ili na wafanyakazi wetu baadaye wasipate migogoro ya mafao.